Lengo la madhumuni ya kufika hapa ni kwa ajili ya kuelimishana namna ambavyo tunaweza tukaepuka majanga ya moto kwenye magari, lakini namna nzuri vile vile ya matumizi ya vifaa vya huduma ya kwanza ambavyo vinatumika kwa ajili ya kudhibiti majanga hasa yanapotokea kwenye mabasi. Kwa hiyo ujio wetu hapa kwa kushirikiana na Jeshi la Polisi kitengo cha usalama barabarani ni kuhakikisha kwamba tunatoa elimu tukiwa tunaamini tuko kwenye wiki ya dereva kwa usalama. Na mnavyoona mbele yetu hapa ni vifaa mbalimbali ambavyo tunavitumia sisi kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwenye masuala mazima ya maokozi na uzimaji moto barabarani. Hapa mbele kuna vifaa tofauti tofauti. Tutaanza na vifaa ambavyo kimsingi ni vya kuzima moto. Kuna portable fire extinguisher, kuna mtaalamu atatoa maelekezo namna nzuri ya kuvitumia na tutawasha moto mtaona. Lakini tuna vifaa ambavyo tunavitumia kwa ajili ya kufanya maokozi. Tutambue wote kwamba inapotokea ajali barabarani, kwa kawaida magari yakishagongana, iwe ni ajali ya uso kwa uso au ajali kupinduka, uwezo wa mtu kutoka saa nyingine itategemea na namna alivyobanwa. Japokuwa wananchi wako wanajitahidi wakati mwingine kunusuru majeruhi na kuwaokoa watu, lakini kuna namna nyingine inakuwa ngumu, lazima vitumike vifaa ambavyo vitaweza kufanyaje, vitaweza kusaidia kurahisisha kukata mabati, kutanua, kulifti, kuweza kuwatoa. Sasa hapa mbele yenu kuna vifaa tofauti tunavyovitumia. Tuanze kwanza na vifaa ambavyo tunavitumia kunyanyulia, lifting. Hii ni airbag, ni mfuko maalum wenye hewa ambao tunautumia kuingiza chini kama mtu amekandamizwa na uzito wa gari, ni bonnet au ni buti au amebanwa kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo tunatumia hii kujaza hewa na kutanua kupata nafasi ya kuweza kutumia vifaa vingine kama jeki, spreader, mtaona baadaye. Kwa hiyo hii ni airbag, ni kifaa ambacho tunatumia sisi kuweza kunyanyua gari au kuisogeza au vyovyote kuweza kuhakikisha kwamba huyo mtu tunamtoa. Na vipo katika uwezo tofauti tofauti. Kwa mfano hii hapa ina uwezo wa kunyanyua zaidi ya tani 10, na kuna ambayo ina uwezo wa kunyanyua tani 12, na nyingine kubwa kabisa ina uwezo wa kunyanyua tani 20. Kwa hiyo hata kama gari imekandamiza mtu au kuna namna ambavyo inatakiwa tunyanyue, kwa hiyo tukiweka airbag chini hapa, na kama ambavyo baadaye mtaona tukianza kufanya operation zetu hicho kitu lazima kifanyike. Kwa hiyo pale pindi inapotokea tatizo la ajali barabarani, tuiteni, sisi tutafika kwa muda na kweli tutamtoa huyo mtu kwa kutumia vifaa vya kisasa. Lakini tunayo spreader. Hii ni mashine maalum kwa ajili ya kutanulia na kukata, inaitwa spreader au spreading machine, na ina pampu yake hapa mbele hapa. Kwa hiyo ni vifaa vichache ambavyo tumetaka muone, lakini tunayo huduma ya kwanza, kwa maana kama tunafanikiwa kumtoa mtu tutamfanya aendelee kuishi, kwa sababu tunao uelewa na vifaa vipo vya kumsaidia huyo mtu kuweza kumpa huduma ya kwanza. Na lengo la madhumuni ni kuwaonyesha kwamba in case ikitokea dharura, basi tuite, sisi tutaweza kufanya hiyo kazi, na ni bure, huduma yetu ni bure. Wewe piga 114, sisi tutafika na kuweza kumsaidia huyo mtu kumtoa kwenye eneo ambalo ni hatarishi na kumpeleka eneo salama. Gari hapa kwa uzito wake tu, kwa haraka haraka inaweza kaa kama kwenye tani 13 kwa sababu ina pump, kwa hiyo gari nzito. Kwa hiyo sisi tukija na airbag tutatafuta namna ya kuweka chini ya tairi. Hapa tumeonyesha mfano tu, sio lazima iwe chini ya tairi, inawezekana sisi tukaja hapa hapa juu, si ndio? Tukapanga zile airbag zetu tukanyanyua. Kwa hiyo itapatikana nafasi ya kuingia uvunguni na kuweza kumtoa huyo majeruhi au huyo mtu ambaye atakuwa ameshindwa kutoka katika hali ya kawaida, kwa maana yake amekandamizwa na gari. Wote tunafahamu gari inaweza ikamlalia, si ndio? Hapa tunaonyesha tu kwa namna ambavyo hizi airbags zina uwezo wa kunyanyua. Ni mfuko ambao una hewa, lakini namna unavyoweza kufanya.
Kwa hiyo hatua ya kwanza kabisa nitachukua mtungi wangu hapa, then nitazungusha hii pini, inaitwa pini ya usalama. Nitazungusha pini yangu, then nitakata hii seal. Baada ya kukata hii seal kabisa. Baada ya kukata then nitachomoa pini yangu kama hivi. Nitakuwa nishachomoa pini, nitaweka sehemu nzuri kabisa. Baada ya hapo nitaubeba mtungi wangu kama hivi. Hii ndio gear lever yangu, inanisaidia kutoa hewa ambayo iko ndani, ambapo humu ndani kunakuwa kuna poda. Hii poda nikipress hii gear lever, maana it means kuna pressure ambayo itatoka humu ndani, then direct kabisa poda yangu itatoka nje. Sawa?
Tosha. Na dereva yuko wapi mmoja hapo? Dereva na kuweza kuanza kuzima moto kama ambavyo anavyofanya, kwa maana ya kupiga lakini Sio kuchimba, kusweep, sweep, sweep, sweep. Sweep. Kushoto kulia, shoto kulia. Hivyo mnaweza mkaona eh? Kwa hiyo hii ina pressure. Kwa hiyo tunachukulia kwamba kama ni moto uko kwenye eneo ambao kimsingi ni kwenye tile, si ndio? Au kwenye engine. Kwa hiyo upiga direct pale na ukasweep kwa maana ya kusambaza, automatically moto utazimika kama hivyo bila wala kuhitaji kitu chochote. Basi achia, yani maana unaachia, ukiachia tu yenyewe na yenyewe inakuweka tena, mwekee tu mama moto mdogo naye. Unaona ilivyo rahisi? Tunataka muone, yani mfili kwamba namna ambavyo inafanya, msije mkachukulia kwamba izidi, inazima, ila kwenye moto ule mdogo ule. Twende mama. Nani njoo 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 njoo, mwelekeze mama. Mwelekeze namna ya kushika na nini. Na hapa kwa sababu tunafundisha, lakini huu moto tukiwacha utakuwa ni mkubwa kiasi kwamba hii fire extinguisher inaweza kashindwa kuzima. Aje. Haya, lenga lenga, huku unabonyeza, huku unabonyeza, huku unaelekeza. Hapo hapo. Haya, twende. Wewe mwachie sawa peke yake. Haya, basi nafikiri hapa ni mwisho, tumeweza kuona, si ndio?